Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Iwe kwa haraka haraka sana, karibu kupitia Dream Online TV, hakikisha una subscribe. Baada hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama zaidi ya upokeaji wa taarifa kutokea Afrika Mashariki, Tanzania na nje ya Tanzania kwa jumla, zungumzia ulimwenguni kote. Mimi naitwa Kevin Novat, nikualike moja kwa moja kujuza taarifa zote hizi mbalimbali. Kumbuka maswala ni mengi, lakini hakuna budi ya kwenda nayo sambamba, kwa sababu wakati ndo huna, naamini uko tayari pia kuweza kuzipokea taarifa hizi zote mbalimbali. Wewe cha kuhakikisha kisha una subscribe, baada hapo kusikia taarifa unahakikisha pia unaacha maoni yako, lakini kama unao bidhaa ama biashara unatamani ifahamike na watu ulimwenguni kote, basi karibu sana tuweze kutangaza nawe kwa bei nafuu kabisa, ikiwa ni sahihi na salama kabisa sehemu ambayo unakuwa umeleta bidhaa yako ama biashara yako kuweza kutangaza nasi. Karibu kuelekea kwenye mchezo wa leo wa ngao ya jamii katika ni kati ya Simba pamoja na Azam. Nazungumzia na Lambalamba kutokea Chamazi. Mambo yamezidi kupamba moto, ambako uongozi wa Azam jana usiku inaelezwa kwamba ulikuwa ni kikao kifupi na wachezaji wa timu hiyo kwa pamoja na uongozi wa juu, ambako kikao hicho maalum kilihudhuriwa na viongozi wakubwa ndani ya Azam Football Club, ikiwa ni pamoja na makamu mwenyekiti Omary Kuwe, ofisa mtendaji mkuu Abdulrahman Amin Popati na mtendaji mkuu wa bodi ya Azam Nassor Idrissa ambaye wanamfahamu kama Father. Imeelezwa kuwa lengo lilikuwa ni kuwapa hamasa na nasaha wachezaji kuelekea kunako mchezo huo wanaotamani kwa uvumba waweze kushinda mchezo ambao kwa hakika ni mgumu kuelekea kunako siku hii ambayo Simba wenyewe wameshachukua ngao ya jamii mara mbili mfululizo 2017 na 2018, inasubiriwa 2019, na mara zote walipochukua ngao ya hisani ama ya jamii waliweza kunyakua kombe la ligi kuu Tanzania bara mara mbili. Kwa hiyo endapo kama watafanikiwa tena kutoa kombe hilo, huenda ikawa ni dalili dhahiri kuelekea kunako ligi kuu Tanzania bara TPL 2019 2020, ambayo wenyewe wanadai ni back to back 10 ndo wataanza kupumzika. Hii ilikuwa ni kauli ya Haji Sunday Manara. Tukirudi kwenye pointi, ni habari zinaeleza kuwa lengo kubwa la kikao hicho ambacho Azam walikaa na wachezaji wao kupitia uongozi wa juu ilikuwa ni kuwapa morale wachezaji warejee katika taji la ngao ya jamii kwenye makao makuu ya klabu hiyo maeneo ya Chamazi. Kumbuka ya Azam wanaingia kunako mchezo huu wakiwa na majeraha makubwa baada ya kushubuliwa ama kupigwa goli 1-0 kutoka michuano ya kimataifa shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika, ambako walishiriki na mchezo wa kwanza kuweza kuchabangwa goli 1-0. Wanakutana na Simba ambao wenyewe walitoa suluhu ya kufungana kunako mchezo wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika baada ya kukutana na UD Songo kule Msumbiji na kuweza kuwakazia kuondoka kuna mchezo huo bila ya kufungana. Mchezo unaosubiriwa kwa hamu ni mchezo wa Simba dhidi ya UD Songo Taifa baada ya kumalizana na Azam, kitu ambacho pia kinawapa wasiwasi Azam, huenda mambo yakawa sio kutokana na kile ama namna ambavyo Simba wamejipanga. Lakini ofisa habari wa Azam Jafari Idi Maganga amesema kuwa wanaamini mchezo utakuwa mgumu, ila wapo tayari kwa ajili ya ushindani licha ya kuwakosa nyota wawili ambao ni Mudhathir Yahya na Agrey Morris Jumba ambaye aliumia kunako mchezo dhidi ya Tanzania kwenye AFCON na mpaka sasa bado hajarejea vyema. Namzungumzia Agrey Morris, central defender ambaye kwa sasa inawapa wakati mgumu pia kuelekea kunako mchezo huu mgumu ambao wanawatazama Simba kama timu ambayo imejeruhiwa ikija kutaka kupata matokeo, lakini pia kutoa kombe la ngao ya jamii ambayo wenyewe wanataraji kuanza nao ama kuanza mwaka vizuri kwa kutoa kombe hilo, huku kocha wa Simba Patrick Aussems akionyesha morali na vita kujiandaa vizuri, huku watani zao wa jadi wakiwa wanazunguka kwenye mikoa takriban miwili, nazungumzia Kilimanjaro pamoja na Arusha, ambako wanatarajiwa pia kucheza na FC Leopards kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, baada ya kucheza kule mkoani Kilimanjaro na kuweza kuchabangwa magoli 2-0.
Fuata sheria bila shuruti. Hawa walikuwa ni Polisi Tanzania wakiwaadhibu kunako mchezo uliochezwa kule Kilimanjaro baada ya kuweza kupigwa magoli 2-0. Goli la kwanza likifungwa na mchezaji wa Simba aliyetolewa kwa mkopo kuelekea Polisi Tanzania, namzungumzia Marcel Kaheza dakika ya 6 kwa penalti. Goli inakuwa imesimama Shikalo, mcheza goalkeeper kutoka nchini Kenya ambaye anacheza mchezo wake wa kwanza tangu kutoa katika klabu ya Young Dar es Salaam Africans, lakini watani wa jadi wakisema kwamba kupitia Selemani Matola ambaye alikuwa ndo kocha Polisi Tanzania wakakisha shikaramu ya mwanaharamu pia inakamilika kwa 2-0. Kwa hiyo mchezo huu wa ngao ya jamii huenda ukatafasiriwa kwa namna nyingine kutokana na timu zote hizi mbili zikiwa haziko vibaya, Azam na wenyewe wakiwa kwa vizuri chini ya kocha Ndarakiji ambaye alipewa timu ya taifa Tanzania kwa muda na kuweza kuipitisha kunako kombe la CHAN ambao linashirikisha wachezaji wa ndani. Mimi naitwa Kevin Novat, tukutana wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu, tuweze kutazama taarifa zingine mbalimbali zinazochukua nafasi ulimwenguni kote. Karibu uweze kuacha maoni yako baada ya hapo. Unadhani nani kati ya Simba na Azam atakayetoa kombe hili la ngao ya jamii, ikiwa ni wakati pekee pia wa kuweza kushuhudia mchezo murua na maridhawa kabisa saa 1 za usiku? Wakati mwema.